Mambo ambayo kwamba tumeweza kuyafanya katika sekta ya elimu, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kama kuna yoyote ambaye kwamba ni shahidi, ni nyinyi ambao kwamba mko hapa walimu, na nyinyi hapa ni wale ambao kwamba ni wakurugenzi wa shule zenu, ma CEO wa shule zenu. Mumeweza kuyaona yale ambayo kwamba tumeweza kuyafanya kwa muda wa miaka. Hii program tunaofanya ya diary, najua kila tukikaribia karibu na election kila mmoja huzua, lakini mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, na mimi huambia watu leadership is consistency, uongozi ni uendelezaji. Tumekuwa na program hii na tukaona manufaa yake kabla hata sijachaguliwa kuwa mbunge, na hatujaisimamisha. Hata saa nyingine huona baadhi ya vijana wengine ambao nikiwaona sasa hivi wanaanza hata kufanya kazi, wananiambia hii school diary yako tulikuwa tukiipata wakati sisi tuko katika shule. So mi nashukuru Mwenyezi Mungu. Na hii program hii, pesa ambazo kwamba zilitumika hapa ili pasiwe na tashwishi yoyote, hamna fedha ya CDF iliyotumika katika kutengeza diary hizi. Hii ni fedha ambayo kwamba imetoka kwa Shariff Nassir Foundation. Kwa hivyo nataka tuweze kuelewana ya kuwa pesa ya CDF haikutumika katika program hii. Next week tutaitana tena Fuad. And tulianza program hii pia kwa muda wa miaka, na hii ni ile kuwapatia revision material wanafunzi wetu. They've actually ready, and we are hoping to do this by some time early next week, tuwe tumeanza kuzipeana. We also want to do our feeding program, but we want to now do this feeding program over and above. So we want to do Mombasa and environs, the whole of Mombasa, hii feeding program vile itakavyokuwa. It's something that is going to take a lot of work, but I believe that it can be done. Ni kuna vijana hapa ambao kwamba ni chipukizi wanatoka katika sehemu tofauti tofauti, nitawapatia majukumu waweze, ili hii program tuweze kuisambaza kila pahali. We're expecting in excess of about 150,000 school diaries and the revision materials zile ambazo kwamba zitatolewa for both standard 8 and form 4 zitakuwa ni kila mtoto atakuwa na set. Sasa ni nyinyi wenyewe walimu muangalie ile set vile mtakavyoweza kuwafunza wale watoto. Tutafanya program nyingine ambayo kwamba tumeona natija yake. Last year, you remember, tuliweza kusema ya kuwa tuwe na revision classes at no cost. Narejelea tena hili neno kwa sababu Wizara ya Elimu hawataki ionekane ya kuwa kuna watoto wanalipa fedha. So sisi tutasimamia ile walimu and any other facilitation through the foundation, ili watoto wetu, na si lazima awe anasoma katika shule yako. Kama kwao nyumbani ni karibu na shule yako, accept that child in the evening. And how we want to do it is more of a home approach. And hii pia tutaifanya just before the exams as well, kwa sababu tumeona natija kubwa sana. Last year tulipoifanya hii program ilikuwa na natija kubwa, and the year before as well there was also very very huge improvement katika marks za watoto katika maeneo yale. So langu ni kuwashukuru tena na kuwaomba ya kwa uhusiano wetu hautoisha hapa. Expect to see more and more of me and expect to see more and more things that we will be doing for the education fraternity. Yale ambayo kwamba Fuad amesema, we have done our part in terms of infrastructure. In fact, right now, there are some schools we have even done full wings, which if you look at that wing, ni kama kuambia kuwa umejenga shule nyingine, lakini sometimes you need to make a decision Both political and economic decision. It is better for me to build a school with an extra wing than to say that I'm building an extra school right next to that school. Because the cost per student, nyinyi wenyewe munafahamu, sio? It becomes more viable. Lakini kwenda kusema ya kwa mimi nataka kujenga shule jina langu hapa, baada ya mita kadhaa nijiite jina ya mwingine. Why don't we just continue with that same school? And I think what we did has worked. Ukienda Majengo Primary, the intake at that time was extremely low. When we did the renovation in those schools, intake ya Majengo Primary School ili increase by almost 200%. Mbeheni Bondeni, when we did the renovation, intake increased by almost 200 plus percent. Kaloleni Kikoani, the intake has increased. In fact, some of these schools as well, hata si pesa ya CDF ile ambayo kwamba imetumika. Takdiri yuko hapa, will attest that the foundation ilitoa pesa yetu wenyewe na pia tukaweza kuwafanyia, ikiwa tunaweza kuzungumza na baadhi ya stakeholders. Fuad will agree with me as well. Tumewatafutilia donors. Tom Mboya is also going to be renovated to proper capacity. So langu ni kuwashukuru tena sana. Sasa initially we had thought that tuwafungie kila mmoja aweze kwenda nazo kabisa. I don't know, but Fuad anawapenda sana. Anasema kwa hapana, mambo ya kubebana na maboksi hapa yasiweko. Na unajua mdosi akishasema huu ni vice wa Kenya nzima, sio? Huu ni deputy president wa walimu wa shule zote za Kenya nzima. Lakini hayuko katika deputy yule mwingine, huyu tumemzuia kidogo, sio? Tusiongee siasa sana hapa leo, tuko katika mambo ya elimu, but I will call you and I will explain to you. And I think also before me launching my manifesto, we will equally be listening to everyone so that this manifesto does not belong to me. The manifesto belongs to the people of Mombasa. So I'll be calling all of you very, very soon kuweza kupata na maoni yenu, so that when we come up with a document of the Mombasa that we want, it is not the Mombasa that Abdulswamad Sharif Nassir wants. It's the Mombasa that the people of Mombasa want. And we will be doing that very, very soon. Lakini kwa sasa ni kutoa shukrani tena. Nitawakabidhi, but I think Fuad has requested that tuweze kuzipack, and we will request the chairpersons for every zone. Our teams will be liaising with you from tomorrow morning so that mutusaidie with one person ambaye kwamba ataweza kuzisambaza na gari zetu ambazo kwamba zitakuweko katika maeneo yote yale. Si ni sawa hivyo, sio?